Wa idha talaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna. Wa idha talaqtumun nisaa, mtapowaacha wanawake. Idha talaqtumun nisaa, mtapowaacha wanawake talaka rajia, fabalaghna ajalahunna, ukakaribia muda wao wa kumaliza eda, basi faamsikuhunna, wazuieni, kwa maana warejeeni, lakini bimaarufin, warejeeni kwa wema. Au sarihuhunna, au wacheni muda wa eda umalize, kwa maana muache bimaarufin, kwa wema vile vile. Wala tumsikuhunna, msiwarejee dhiraran, kwa lengo la kutaka kuwadhuru. Litaatadu, kwa lengo la kutaka kumbana, uchupe mipaka, akulipe mahari, atoe fidia. Usifanye hivyo. Waman yaf'al dhalika, na yoyote atakayelifanya hilo, fakad dhalama nafsahu, huyo atakuwa amedhulumu nafsi yake. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, wala musizifanye aya za Allah au sheria zake Allah musizifanyie mchezo. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, kumbukeni neema ya Allah aliyoneemesha kwenu kwa kule kukupelekeeni mitume. Wama anzala alaikum, na kile alichokiteremsha kwenu, minal kitabi, katika kitabu yani Qur'ani, ikawa inakuelekezeni. Wal hikma, na sunna za mtume ambazo pia zinashirikiana na Qur'ani kukuelekezeni ya kufanya. Yaidhukum bihi, Allah anakuwaidhini kwayo. Wattaqullaha, muogopeni Allah, waalamu, na mufahamu ya kwamba anna Allaha bikulli shay'in alim, kwamba Allah kila kitu ni mjuzi. Wa idha talaqtumun nisa, mtapowaacha wanawake talaka rajia, fabalaghna ajalahunna, wakakaribia muda wao waenda kuisha, faamsikuhunna, basi warejeeni, kwa maana wazuieni, kwa maana warejeeni bimaarufi, kwa wema, kabla muda haujaisha waeda. Au sarihuhunna, au waachieni pasi na kuwarejea, bimaarufin, manake muachie eda ishe aende akatafute, lakini ikiwa hiyo pia bimaarufi, vile vile kwa wema, siwe tena uko njiani vurugu, haki hazitimii tena. Na mkiamua kuwarejea, wala tumsikuhunna dhirara, musiwarejee mukawazuia kwenye kifungo cha ndoa kwa lengo la kuwadhuru. Wengine wakifanya hivyo, kuna bwana mmoja alimuacha mkewe akamwambia, mimi sikuachii hata siku moja, ukenda ukaolewa kwengine. Akamuuliza, sasa inakuwaje, huniachii kwa vipi tena? Akaambia, sikuachii kwenda kuolewa, na mimi pia sikai na wewe kama ni mume. Akamuuliza, kwa nini wafanya hivyo na inakuwaje? Akasema, ehe, sikuachii kwa sababu nakuacha kama hivi, na ukikaribia kuisha eda tu mimi nakurejea. Utakwenda olewa wapi sasa na bado ni mke wa mtu? Na ninapokurejea maana yake nakaa na wewe, lakini sikai na wewe kama vile ni mke, mashaka pale pale. Kwa ina maana huko kwenye ndoa wala sikuruhusu kwenda kuolewa kwingine, maana yake sitokuacha ukikaribia muda wa eda kuisha na kurejea. Kwa lengo lake ni kumrejea kwa ajili ya dhirara tu basi. Haitakiwi kufanyika hivyo. Tena unafanya hivyo litaatadu, kwa lengo la kutaka kuchupa mpaka. Mpaka gani huo? Yani ifike pahala aseme basi kama huniachi mimi naenda mahakamani na kwenda kudai talaka yangu. Basi ukifika kule unaambiwa bwana lete cha watu, yani alipishwa mahari, anunulishwa talaka. Hii itakuwa litaatadu, sifanye hivyo. Waman yaf'al dhalika, na yoyote atakayelifanya hilo, yaani kumzuia, kwa maana kumrejea mwanamke, kumbe maskini hamtaki tena, lengo ni kumletea dhara tu na kutaka kumbana ili achupe mpaka achukue cha watu, basi fakad dhalama nafsahu, huyo atakuwa ameidhulumu nafsi yake mwenyewe. Kivipi? Kwa sababu umeingiza nafsi yako katika maangamizo. Unapomdhulumu mwenzako, basi unajidhuru mwenyewe. Wala tattakhidhu ayati llahi huzwa, wala msizifanye aya za Allah msizifanyie mchezo.
Ndio kama hivyo, mtu anamuacha alafu anasema we siku nini mimi nakurejea, lakini hakuna kutekeleza. Hizo ni kufanya mchezo sheria Allah, sifanye. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, kumbukeni neema ya Allah kwenu. Wama anzala alaikum, na kile alichokiteremsha kwenu, yani Qur'ani mlioteremshiwa, ambayo ina uongofu mwingi tu, minal kitabi, katika kitabu yani Qur'ani, wal hikma, na sunna. Yaidhukum bihi, Allah anakuwaidhini kwa hayo. Wattaqullaha, muogopeni Allah, waalamu, na fahamuni ya kwamba anna Allaha bikulli shay'in alim, kwamba Allah kila kitu ni mjuzi, anajua vizuri. Wa idha talaqtum nisaakum, mtapowaacha wake zenu, faqarabna intihaa iddatuhunna, ikakaribia kumaliza eda zao, falakum, mna haki nyinyi, anturajiuhunna, kuwarejea, au tatrukuhunna, au mukaacha kuwarejea, ida ikaisha, akatafuta ndoa upande pengine. Lakini pia mkiamua kuwaacha, basi bil maarufi, iwe kwa wema vile vile. Kama ana haki yako, basi haki ziendelee kupatikana kwa wema pia. Duna rajaatin, yani iwe ni kwa wema pasi na kumrejea, hata ili tanqadhiya iddatuhunna, ndio eh? Au tatrukuhunna bilmarufi, au kumuache kuwarejea kwa wema, duna rajaa, yani umuache pasi na kumrejea, hata tanqadhiya iddatuhunna, mpaka iishe eda yao. Manake hapo ndo tena umemwachia, anatafuta upande mwingine. Lakini wala turajiuhunna, msiwarejee liajli li'tidai alaihinna, kwa lengo la kuwafanyia uadui juu yao, walidhrari, na kuwadhuru, bihinna, kwa huko kuwaacha, kama kana yufalu, kama ilivyokuwa ikifanyika hivyo fil jahiliya, katika zama za ujahili, wakifanya hivyo kuwadhuru. Waman yafal dhalika, na atakayefanya hivyo bikasdi lidhrari, kwa lengo la kumdhuru mwabihinna, wanawake hao kuwadhuru, fakad dhalama nafsahu, basi huyo atakuwa ameidhulumu nafsi yake. Kivipi? Bitaaridhiha lilithmi, kwa vile kuingiza nafsi hiyo katika madhambi, waluquba, na kwenye mateso, tafuta adhabu bure. Wala tajalu ayati llah, msizifanye aya za Allah mahalu istihza, ndiyo pahala pa kufanya mchezo, msifanye hivyo. Bitalaubi biha, kwa kucheza na sheria hizo, watajarrui alaiha, na kujifanya mshupavu wewe juu ya sheria za Allah. Wadhkuru ni'ma Allahi, kumbukeni neema za Allah alaikum, alizokuneemesheni. Wa min a'dhamiha, na miongoni mwa neema kubwa yao zaidi, ma anzala alaikum, ni kile kilichoteremshwa kwenu, min alqurani wa sunna, katika Qurani na sunna za Mtume. Yudhakirukum bihadha, Allah anakukumbusheni kwa haya, targhiban lakum, lengo ni kukuraghibisheni au kukushajiisheni kurejea wake zenu, lakini watarhiban, na lengo jingine pia kuwatisha mtu aogope kuto kufanyia maskhara aya za Allah. Wakhafu llaha, muogopeni Allah, bimtithali awamirihi, kwa kufuata amri zake, wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake. Waalamu, tambueni, anna Allaha bikulli shay'in alimu, kwamba Allah kila kitu anajua. Fala yakhfa alaihi shay'un, hapafichikani kwake chochote, na kwa kuwa yote yajua, kwa hiyo fasayujazikum biamalikum, atakuja kukulipeni kwa matendo yenu. Wa idha talaqtum nisaakum, mtapowaacha wake zenu, faqarabna talaka rajia fakarabna intihaa iddatuhunna, ikakaribia kuisha eda yao kabla haijaisha, falakum, basi mna haki anturajiuhunna, kuwarejea. Eda ikiisha hakuna rejea, kuna kuoa upya. Anturajiuhunna, kuwarejea, au tatrukuhunna, au kuwaacha pasi na kuwarejea, eda ikaisha akatafuta ndoa pengine. Lakini pia ukifanya hivyo iwe bil maarufi, kuoana kwa wema na kuachana pia kwa wema. Duna rajaatin, usije ukamrejea, hatta tankadhiya rajaa, Mpaka ikaesha eda ndio ukamrejea, hapo haikubaliki. Hata tankadhi iddatuhunna, mpaka ikaesha ida yao, hapo hakuna rejea tena. Wala turaji'uhunna, na mukiamua kuwarejea msiwarejee, liajili li'tidai, kwa lengo la kuwafanyia uadui, alaihinna, juu yao, wal idhrari bihinna, na kuwaletea madhara wanawake hao, kama kana yufalu, kama ilivyokuwa ikifanywa fil jahiliya, katika zama za kijahili. Waman yafal dhalika, na yoyote atakayefanya hivyo, yani kuwadhuru, kuwafanyia uadui, bikasdi lidhrari, akawarejea kwa lengo la kuwadhuru, bihinna, wanawake hao, au kawaacha kwa lengo la kuwadhuru pia, kwa sababu madhara yako kote kote. Unaweza ukarejea kwa lengo la kumadhara pia, unaweza ukamwacha pia kwa madhara, isiwe hivyo. Atakayefanya hivyo karejea kwa kuwapa madhara au kawaacha kwa lengo la madhara, basi fakad dhalama nafsahu, huyo atakuwa ameitia kwenye dhulma nafsi yake mwenyewe. Bitaaridhiha, kwa kule kuingiza nafsi hiyo, lilithmi, kwenye madhambi, waluquba, na kwenye adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala taj'alu ayati llahi, musizifanyie aya za Allah mahallu istihzai, kufanya ndiyo sehemu ya kufanya mchezo na istihzai. Bitalaubi biha, kwa kucheza cheza nazo sheria za Allah, watajarrui alaiha, na kuwashupavika kwenye aya za Allah. Usijifanye mshupavu kwenye aya za Allah. Wadhkuru ni'ma Allahi alaikum, kumbukeni neema za Allah kwenu alizokuneemesheni nyingi tu. Wa min a'dhamiha, na miongoni mwa neema kubwa zaidi, ma anzala alaikum min alqurani, ni kile alichokiteremsha kwenu katika Qurani wa Sunna. Hii ni katika neema kubwa, kwa sababu ni muongozo unaomuongoza mtu katika dunia yake na akhira yake. Yudhakirukum bihadha, anakukumbusheni na kuhusieni kwenye hili, targhiban lakum, kwa lengo la kukushajiisheni katika kuwarejea wanawake na kukaa nao, watarhiban, na kuwatisha vile vile waogope watu kuwaacha vile vile na kuwafanyia dhulma. Wakhafu llaha, muogopeni Allah, bimtithali awamirihi, kwa kufuata amri zake, wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake. Waalamu, tambueni, anna Allaha, hakika Allah, bikulli shay'in alimun, kila kitu wajua. Kwa hiyo fala yakhfa alaihi shay'un, hapafichikani kwake chochote. Wasayujazikum biamalikum, na atakuja kukulipeni kwa matendo yenu yote mnayofanya, halipotei jambo. Wa idha talaqtumun nisa, ikarejea tena, na mutakapowaacha wanawake talaka rajia, fabalaghna ajalahunna, ukafikia muda wao au ukakaribia muda wao wa kuisha eda, nyinyi mawalii sasa, fala ta'dhuluhunna, msiwazuie wanawake hao mnaowasimamia uwalii, an yankihna azwajahunna, kuolewa tena au kurejewa na waume zao waliokuwa. Idha taradhau bainahum bilmarufi, pale wenyewe shakubaliana wesharidhiana kurejeana au kuona tena upya, nyinyi mawalii hamna nafasi ya kuwazuia. Dhalika, hayo, yuadhu bihi, anawaidhiwa yule ambaye man kana minkum, aliyekuwa miongoni mwenu mawalii, yu'minu billahi, anamuamini Allah, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho. Dhalikum, kufanya hivyo, yani kuto kuwazuia wale wanawake mnaowasimamia uwalii kuolewa tena na waume zao waliokuwa, au kurejewa na waume zao ambao waliwaacha talaka rajia kabla kuisha eda. Azka lakum, ili jambo ndio litakutakaseni nyinyi, wa ataharu, na ndio litakalo kusafisheni, mtakuwa safi zaidi. Wallahu ya'lamu, Allah ndiye ajuaye, wa antum la ta'lamuna, nyinyi hamna mnachokijua. Hii aya kuna sababu nuzuli, ilishuka kwa sababu gani? Ruya, imepokelewa hadithi anna Ma'qal bin Yasar, kuna sahaba mmoja aitwa Ma'qal bin Yasar. Huyu bwana zawaja ukhtahu rajulan, alimuozesha dada yake kijana. Huyu sahaba Ma'qal bin Yasar alimuozesha ukhtahu, dada yake au ndugu yake, Alimuozesha rajulan, kijana, minal muslimina, katika Uislamu. Tena ala ahadi nabii sallallahu alaihi wasallam, zama za Mtume yuhai alimuozesha ndugu yake huyo. Basi fakanat indahu, mwanamke huyu akawa kwa huyo kijana, akawa naye kama ni mkewe, ma kanat, muda aliyokuwa naye mwingi tu kaishi naye. Thumma talakaha tatliqatan, kisha akaja akamuacha talaka moja. Yule mume akaja akamuacha talaka moja tena, lam yuraji'aha, hakumrejea hata inqadat iddatu, mpaka eda ikaisha, hakumrejea. Tunafahamiana? Bas wamekaa katika muda huo, eda ishaisha. Fahawiha, mwanamme akaanza kumpenda tena aliyekuwa mkewe, so wanaita mtalaka wake, eh? Akaanza kumpenda tena. Wahawiyathu, na yeye mwanamke akapenda kumpenda aliyekuwa mtalaka, yani wakapendana kwa ufupi, lakini washaachana na eda ishaisha. Basi thumma khatabaha, walipokuwa wanapendana tena wakazungumza, basi njoo nyumbani tena upose. Jamaa akaenda akaposa, enda akamposa tena, akamposa ma'al khatabi, pamoja na waposaji, katuma waposaji wakampelekea posa. Faqala lahu, basi walipokwenda waposaji, kaka mtu huyu ambaye ndio walii akasema kumwambia yule shemegi yake aliyekuwa, akamwambia ya Luka, we mshenzi mkubwa wewe, akramtuka biha, wewe nimekukirimu kwa kukupa dada yangu, wazawajtuka, nimekuozesha, fatalaktaha, ukamuacha, halafu leo unakuja namtaka tena. Wallahi, akamwambia na apa kwa jina la Allah, la tarjulika, harudi kwako tena, sikupi mimi abadan, huyu hutorudi, harudi kwako abadani, sikupi tena, si ulimuacha mwenyewe? Basi na haya yatokea, eh? Yatokea, yani mwanamme na mwanamke wanakosana, maskini wakaachana. Walipoachana, lakini kuna wengine waacha jeuri. Kuna mmoja alimuacha kwa jeuri mkewe, alimuacha akampa talaka, akamwambia hiyo ya kwako na hii ya baba yako, akampa na ya mama yake. Alafu yakatokea kupendana tena. Sasa walipotokea kupendana, yule mwanamme akaenda kutaka kumrejea. Alipofika kule mwanamke akakubali, lakini wazee wakamsikiliza, talaka aliyokuacha wewe sawa, wewe umekubali kakurejea, lakini sisi talaka zotuacha si hazirejeleki. Kwa hiyo sio bado hatujakubali, kwa sababu si katuacha pia. Wengine hutokea wakawapa talaka mpaka wazee, si ndio? Hiyo ni jeuri. Lakini tuachane na hiyo, ni kwamba watu wameachana, kugombana ni jambo la kawaida. Sasa wameamua kurejeana, weshafahamu kosa lao ni nini. Mawali hutokea kuzuia, bwana pale huendi, ndio kama hii pale huendi tena. Kwa hiyo kaka mtu kakataa tena, akamtukana kabisa shemegi yake, akamwita mshenzi kabisa, una adabu we, mimi nakupa ndugu yangu alafu wewe unakaa naye unamwacha, unakuja unataka tena, sikupi abadan. Faalima Allahu hajatahu, Allah akaijua shida ya yule mwanamme kwamba anamuhitaji mtalaka wake, ilaiha, kumuhitaji mtalaka wake, wahajatuha ila ba'liha, na pia akaifahamu haja ya mwanamke kwamba naye anamuhitaji aliyokuwa mumewe, watakana kwa ufupi. Allah akalijua kwamba huyu amtaka huyu na huyu anamtaka huyu, halafu hapa kuna kauzibe yafanyikana kaka, yeye ndo wali. Tuko pamoja? Basi faanzala Allahu, Allah ndiyo ikawa sababu akateremsha aya, ndo akasema wa idha talaqtumun nisaa, jamani mtapowaacha wanawake, fabalaghna ajalahunna, ukakaribia muda wao wakuwaeda kuisha au ukaisha kabisa, lakini talaka rajia, fala ta'dhuluhunna, basi nyinyi mawalia hamutakiwi kuwazuia, msiwazuie hao wanawake, an yankihna azwajahunna, Kuolewa au kurejewa na wale waliokuwa waume zao, idha taradhau bainahum, wakati wenyewe shakubaliana wesharidhiana baina yao, bilmaarufi, kwa wema. Kwendi kaa wewe kwenye we walii kule, wanakwenda kukaa yeye, washaridhiana wenye wao, take kuzuia. Dhalika, hilo jambo la kuwazuia hilo mnalokatazwa, yani katazo hilo, yuadhu bihi, wanawaidhiwa kutokulifanya hilo, man kana minkum, wale waliokuwa miongoni mwenu, yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanamuamini Allah na siku ya mwisho. Dhalikum, kufanya hivyo, kufanya vipi? Yani kuto kuwazuia wakati wenyewe sharidhiana, weshajuana makosa yao nini, wameamua kurudiana, basi dhalikum azka lakum, kuto kuwazuia nyinyi mawalii ndiyo kitakasifu chenu kitakachokutakaseni, wa athaharu, na pia ndiyo tohara yenu. Unajua kuzuia zuia, saa nyingine ukikumbana na mtu mshenzi mshenzi, basi unawezekana ikan sababu ya kutokusafika na wewe ukachafuka, atakutukana, atakutukana mtu kwambia mzee, vipi wamtaka mwenyewe nini huyu, au sio? Manake umekuwa ndo hutaki, kama kwamba labda nini, na pengine makosa yenyewe ni makosa ya kawaida tu. Sina maana kwamba watu watukane, lakini Allah kasema kutokuzuia, hii ndiyo azka lakum, ndiyo jambo ambalo litakusafisheni nyinyi, wa athaharu, na kukutoharisheni. Wallahu ya'lamu, Allah anajua, wa antum la ta'lamuna, hamna mnalolijua nyinyi. Kwa anaposema msiwazuie, Allah ashajua yeye kuna maslaha gani. We unaweza ukaona bwana wanarudi tena tu, ndio hiyo hiyo mabalaa tu bwana. We haujui, kwa kuwa ilipita ndoa na ikapita talaka. Hapa watu wanajifunza kupitia talaka. Imamu Fakhri Razi anasema saa nyingine, kwa nini Allah aseme hivi? Anasema Allah anasema hivi kwa sababu kawaida ya binadamu kuna wakati pale wanapokuwa pamoja, basi kila mmoja hujiona yuko sawa, hujiona kwamba yeye hahitaji mwenzake, yeye ndio muhitaji wa zaidi. Mwanamme aweza akamwambia mwanamke, bwana sikiliza, wapo naenda kuoa mimi, wapo tele wananitaka. Na mwanamke aweza akamwambia, sikiliza, ukiniacha leo naolewa mie. Pengine wako huko nje watu wanawadanganya, pengine mwanamme kuna wanawake wamdanganya huko wajifanya wamtaka, na pengine mwanamke kuna wanaume wajifanya wao wanamtaka. Lakini sasa inapopita talaka, kila mmoja anaanza kuona umuhimu wa mwenzake. Ni funzo, kwa kuwa sasa umeshajifunza kusha. Ndio maana Allah anasema usizuie wakati wenyewe shakubaliana kutaka kurudiana tena kwa lengo la kukaa bimaarufi, kwa wema. Wewe kama walii, uwe baba, uwe babu, uwe sijui kaka, uwe sijui ami, vyovyote uwavyo, hautakiwi kumzuia mtoto wako wa kike eti asiolewe tena upya au asirejewe na mume wake ambaye alimuacha wakati wenyewe. Idha kuna sharti idha taradhau bainahum, wakati wenyewe hawajaridhiana basi. Lakini madhali washakubaliana, wewe usitie la kwako, wewe unatakiwa upeleke nguvu kabisa kwamba basi nendeni pamoja. Na kuna kheri kubwa, ndio maana Allah akasema nyie hamjui, Allah ajua. We utaona bwana, tafuta pengine, sawa. Hapo pengine unafikiri utapata pengine kama pale, unaweza ukatafuta pengine, si tatizo, sawa. Wangapi wanatafuta pengine wakapata, lakini mwisho wake wakarudi kule kule. Ndio maana Mtume sallam akasema usimchukie mtu kwa tabia fulani aliyonayo. Uweza kuchukia tabia fulani, lakini ukapenda tabia fulani. Na huyo utakaye kwenda kumpata mwingine usimuone kwamba yeye atakuwa ni sahaba. Si sahaba bwana, wala si nabii huyo, naye ana mashaka kuliko hayo, ila yawezekana tu kule ukakuta mengine. Huyu pengine umemkataa kwa sababu pengine utasema pengine ana mdomo mdomo kwa mfano, si ndio? Wamkuta mwingine hataki mtu, hana mdomo lakini hana shida yoyote, mchoyo. Huyo mke mwenyewe pia hamshughulikii na hahitaji mtu yoyote nyumbani kwake. Sasa utaona bora yupi huyu? Pengine mdomo, lakini mashallah ni mtu ana huruma zake, Yupo anapenda familia yake, anapenda familia mkewe, anashughulikia kwa mujibu wa uwezo wake. Tatizo lake pengine mdomo. Tena mdomo wenyewe pengine ni mdomo wa mara moja kulipuka, anaripuka mara moja prr, lakini baadaye anaishi, pengine wala haeki kwamba tena baadaye nongwa mwezi watu hawasemi hapana, ni kwamba analolipata anatoa pale pale iliyemwishia yeye. Unakwenda kukumbana na mtu mchoyo, tupo pamoja eh? Lakini hana mdomo, abembeleza kweli kweli, lakini mchoyo ajabu. Hata huyo mke mwenyewe pia mshughulikie, apate ile pesa ile ahesabia chooni. Akiondoka mke wake amwachia buku, tena hiyo buku kwa shida, hiyo buku kwa shida na masimango juu. Ni mtihani shekhe. Na vile vile wewe utasema mimi nitatafuta mke mwingine, si ndio? Sawa, tafuta. Lakini unaweza ukakumbana na mwanamke ukaanza kumkumbuka yule. Maana kuna wengine wana visa vile vile. Kuna kisa kimoja, samahani, lakini hii ni sadiki ukipenda, lakini kinaweza kukaa hapa kuendesha hii darasa kidogo. Inasemekana kuna bwana mmoja alikuwa na mke wake maarufu anamuita Bitsefu. Basi huyu mama yeye ilikuwa tabia yake mbovu, alikuwa mroho. Mnaisema mchoyo eh? Sie kwetu tutasema mroho, nyie kwenu mwaita mchoyo. Basi huyu mume alikuwa ni Mwarabu. Siku kanunua samaki vipande vizuri tu, anakwenda jioni kwake kutaka kula, analetewa chakula hamna kitu, mchuzi mtupu. Auliza Bitsefu, vipi samaki? Ambia mavurugike. Umefahamu mavurugike? Manake samaki kavurugika, kumbe jamaa kishakula. Siku hiyo kanunua pweza, anakuja kula anakuta hamna. Auliza Bitsefu, vipi pweza? Asema pweza mavurugike. Pweza pia kavurugika. Siku hiyo kanunua nyama pia mavurugike. Ilibidi amwambie samaki mavurugike, pweza mavurugike, hata nyama mavurugike. Yamo, sio kama ni story tu ya kawaida, yamo hayo. Mimi nilikwenda kipindi naishi Dar es Salaam kwa mfano, katika kupanga panga vyumba, kuna chumba nilipanga, niliingia, nilishangaa, nilikuta karatasi timetable ya chakula. Haki ya Mungu imepachikwa kabisa kwenye chumba ambacho nilikwenda kupanga. Nikasema duniani kuna mambo kweli kweli. Timetable bwana, kwamba siku gani unapika chakula fulani, tena na kiwango cha kupika. Siku imezidi kile kiwango, kuna maelezo hapa ilizidi kwa sababu kuna maelezo yatoke kwa sababu ilikuwaje wakazidisha siku hiyo. Haya yamo. Sasa wewe huyu tayari weshakaa, hata kama walikwazana washaachana, lakini tayari kila mmoja kashamfahamu mwenzake, kishamjua mwenzake kwamba huyu tatizo lake mwenzangu ni hili, na huyu ashajua huyu tatizo lake ni hili. Hawa tayari washajuana, wana uwezekano wa kuishi kuliko huyo mwingine ambaye hujamjua ni nani ambaye atakuja. Ndio maana Allah akasema msiwazuie, nyinyi hamjui. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Anasema wa idha talaqtum nisaakum, mtapowaacha wake zenu, aqalla min thalathi talaqati, akawaacha chini ya talaka tatu, maanake ni talaka rajia hiyo. Wantahat iddatuhunna, zikaisha eda yao ikaisha. Fala tamnauhunna, msiwazuie wanawake hao, ayuhal awliya, nyie mawali. Hina idhin, wakati huo msiwazuie, minal audati ila azwajihinna, kurejea kwa waume zao, baada biaqdin wa nikahi, kurejea kwa kifungo kipya na kwa ndoa mpya, maana eda ndio ishaisha. Msiwazuie. Wewe unajifanya ukasirika, ndio bwana sikubali bwana usiende tena. We nani? Msiwazuie.
Biakdin, kwa kifungo kipya, wa nikahin jadidi, na kwa ndoa mpya, msiwazuie. Idha raghabna fi dhalika, pale watakapokuwa wamependa wenyewe kufanya hivyo. Wataradhaina, na wakaridhiana, ma azwajihinna, pamoja na wake zao, alaihi, juu ya hilo jambo la kurejeana. Dhalika alhukmu almutadhamminu, hii hukumu iliyokusanya nahyu, katazo, an man'ihinna, ya kutokuwazuia, yudhakkaru bihi, wanakumbushwa kwa hukumu hiyo, man kana minkum yu'minu billahi, miongoni wale ambao miongoni mwenu wanamuamini Allah, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho. Kwa maana wanakumwamini Allah hawatafanya hivyo. Dhalikum, kufanya hivyo, aktharu namau lilkhairi, kufanya hivyo kutakithirisha kukuza kheri, fikum, kwenu, wa ashaddu tuhuran, na ndiyo tohara iliyokuwa kubwa zaidi ya kukutoharisheni. Kutoharisha nini? Liaradhikum, kutoharisha heshima zenu. Saa nyingine utavunjiwa heshima na mkweo kwa kukataa kataa, mimi sitaki tena bwana, waolewa weye. Atakuvunjia heshima mkwe wako bure tu kwa kuwa yeye ataka kurejea na pengine mwenzako keshakubali. Kwa litakupelekeeni kukutoharisheni na nini? Liaradhikum, kutoharisha heshima zenu, wa amalikum, lakini pia hata matendo yenu. Minal adnasi, yatasafika kutokana na uchafu. Kinyume na hivyo utaitwa yule mkorofi bwana. Wallahu yaalamu, na Allah anajua haqaiqil umuri, Allah ndio mwenye kujua uhakika wa mambo, wa awakibaha, na mwisho wake nini. Wa antum la ta'lamuna dhalika, nyinyi hamlijui hilo. Wa idha talaqtum nisaakum, tapowaacha wake zenu, aqalla min thalathi talaqati, chini ya talaka tatu, wantahati iddatuhunna, ikaesha eda yao, fala tamnauhunna, musiwazuie hao wanawake, ayuhal awliya, enyi mawalii, hina idhin, wakati huo musiwazuie, minal auda, kutokurejea. Yule sahaba yeye iliposhuka aya hii baada ya kukataa na kusema vibaya, basi anasema falamma sami'aha, aliposikia Maqal, ye kala, alisema sama'an li rabbi, basi nimemsikia Mola wangu, wa ta'a, na nikubali kutii. Thumma daahu, akapata kazi ya kwenda kumfuata shemeji yake, akamuita, bwana njoo, wewe si uliniita mshenzi mie, wewe njoo bwana. Ehe, inakuwaje? Alipofika faqala, akamwambia uzawijuka, pia bwana inakuozesha sasa tena, la hakuna posa tena eh? Uzawijuka wa akramuka, na kuozesha na kukirimu bwana. Hiyo hadithi inapatikana katika Raul Bukhari, kwa sababu Bukhari ipo. Yeye alipoona aya imekuja, alikubali, akaenda kumtafuta, akamwita, akamwambia bwana njoo uchukue bwana ndugu yangu, na kuozesha bwana, baada ya kukataa. Kwa hiyo anasema msiwazuie nyema mawalii, hina idhin, wakati wa minal auda, kurudi, ila azwajihinna, kwa waume, kwa wake zao, kwa wake zao, kwa waume zao, biakdin, kwa kifungo kipya, wa nikahin jadidi, na kwa ndoa mpya, msiwazuie. Idha raghibna fi dhalika, pale watakapopenda wenye wao kufanya hivyo, wataradhaina, na wakaridhiana, ma azwajihinna, pamoja na waume zao, alaihi, juu ya jambo hilo. Dhalika, kufanya hivyo, au dhalika alhukmu, hukumu hiyo ya kutokuwazuia, almutadhammanu, iliyokusanya nahi, ukatazo, an man'ihinna, ya kuwazuia wao, yudhakiru bihi, wanakumbushwa kwa hukumu hiyo, man kana minkum, yule aliyekuwa miongoni mwenu, yu'minu billahi, anamuamini Allah, wal yaumil akhiri, na siku ya mwisho. Dhalikum, kufanya hivyo, aktharu namaun lilkhairi, kutakithirisha kukua kheri, fikum, kwenu, wa ashaddu tuhuran, na ndiyo tohara iliyokuwa kubwa zaidi, liaradhikum, itakayotoharisha heshima zenu, wa amalikum, na matendo yenu, minal adnasi, kutokana na uchafu. Wallahu ya'lamu, Allah ndiye ajuaye, wa antum la ta'lamuna. Wallahu ya'lamu haqa'iqa al-umur, Allah ndiyo anayejua uhakika wa mambo, Wa awaqibaha, na mwisho wake nini, Allah ajua. Wa antum la taalamuna dhalika, nyinyi hamlijui hilo.